بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Ramadhan mwaka 1446, katika darsa ya risala Al-Ibda' fi Kamal al-Shar'i wa Khatar al-Ibtida' لفضيلة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى رحمة واسعة. بإذن الله تعالى tutajaribu leo kumalizia kilichobakia katika hii risala na sehemu ndogo kuanzia qaul المصنف رحمه الله قال: فالعبادة لا تكون عملا صالحا إلا إذا تحقق فيها شرطان. Baada ya kutaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala kuwa jambo la mutabaa, bimaana kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, haliwezekani kwa Muislamu kulihakiki isipokuwa lile analolifanya liwe litaambatana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na yale aliyokuja nao Mtume sallama katika mambo sita. Akataja asbab, tukaeleza maana yake, akataja aljins, tukaeleza maana yake, akataja alqadru, kiwango, tukaeleza maana yake, alkayfiyya, alzaman, almakan. Lile jambo unalofanya likiafikiana na sheria katika sehemu hizo, basi hilo utakuwa unalifanya ndani yake umehakiki mutabaa, bimaana umemfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyostahili kufuatwa. Kisha akasema baada ya kutaja hayo kuwa ibada haiwezi kuwa ni amali njema nzuri mpaka yule anayefanya ibada ile ahakiki mambo mawili. Al-awwalu al-ikhlas, ni lazima awe na ikhlas mtendaji, ndio amali yake ikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Athani al-mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika matendo yale au katika hiyo ibada unayofanya. Walmutaba'atu la tatahaqqaqu illa bil umuri as-sittati al-anifati adh-dhikr, na mutabaa haupatikani isipokuwa kwa yale mambo sita tuliyotaja hapa, tumeyasomea jana. Kisha shekhe akaelekeza nasaha nzuri sana, lau kama Muislamu atashikamana nazo biidhnillahi ta'ala itakuwa ni sababu ya yeye kusalimika. Qala wa innani aqulu lihaula'i alladhina ibtulu bilbid'a, na mimi nawaambia wale ambao wameonjwa na kuingia katika mtihani wa uzushi, nawaambia hii nasaha. Alladhina qad takunu maqasiduhum hasana, wale ambao huenda malengo yao yakawa ni mazuri, yeye waona yafanya khairi, wayuriduna alkhair, na wanachokitaka khairi, basi nawaambia hivi: idha aradtumul khaira fala wallahi la na'lamu tariqan fala qala idha aradtumul khaira fala wallahi na'lamu tariqan khairan min tariqi salaf radiyallahu anhum. Ikiwa mwaitaka khairi, basi wallahi hatujui njia iliyo na khairi zaidi kama njia ya wale wema waliotangulia, kama njia ya masahaba. Ile ilikuwa ndiyo njia bora kabisa, radiyallahu anhum. Allah subhanahu wa ta'ala sema was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Was-sabiquna al-awwalun, na wale waliotangulia katika hii dini wa mwanzo wale, min al-muhajirin, katika muhajirin, wal ansar na ansar watu wa Madina, walladhina ittaba'uuhum biihsan, na wale waliowafuata, si kuwafuata tu, Waliowafuata kwa wema. Walladhina ittaba'uuhum biihsan, yani biitqan, wakawafuata vile wanavyostahili kufuatwa. Radhiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia waja wake hao na wao wamemridhia. Sasa ukitaka kuingia katika kundi hili ni lazima uwe katika walladhina tabauhum, si ibtada'u, ittaba'u, wale waliowafuata. Na anayefuata siku zote amtizama aliyoko mbele yake, kila anachokifanya na yeye afuata. Hakuna njia itakuwa bora kuliko njia ya wale wema waliotutangulia. Ayuha alikhwa, kisha akasema, enyi ndugu zangu, addu ala sunnati rasuli sallallahu alayhi wasallam bin nawajidh, ziumeni sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam kwa magego, kwa meno makubwa ya nyuma huko, zishikeni vizuri sana. Na hii ni kinaya kuonyesha kuwa itakana mtu ashike sunna kisawasawa. Wasluku tariqa as-salaf as-salih, na mufuate njia ya wale wema waliotangulia. Wakunu ala ma kanu alayhi, na nyinyi muwe katika yale waliokuwa nayo wale, fuateni vile vile walivyokuwa. Wanzuru, kisha tizameni, hal yudhirukum dhalika shay'an, mtadhurika na chochote kwa kufanya hivyo? Yani kwa mfano mtu akasema mimi nawafuata masahaba, walichokifanya mimi nitafanya, ambao hawakufanya mimi sifanyi, atadhurika kweli? Hawezi kudhurika, yuko salama kabisa, alhamdulillah fi neema. Akiulizwa kesho mbele ya Allah, jambo hili kwa nini nimefanya? Kwa sababu mmeona masahaba wakifanya, mimi nikafanya. Sasa kuna wengine auliza, kwa nini wewe umefanya hili? Hajui. Inna ata'na sadatana wa kubara'ana faadalluna sabila, sisi tumfuata mabwana wakubwa wetu, basi wao ndo wanatupoteza. Ndio rabbana haulai adalluna faatihim adhaban dhi'fan minan nar, wale ndio waliotupoteza bwana, wape adhabu zaidi kuliko sisi. Watu wa motoni bwana, kila mmoja mtakia mwenzake shari. Hivi ndivyo ilivyo. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kila kukiingia kundi la walaani wenzake, kundi lingine likija la walaani hawa. Na'udhu billahi minan nar. Sasa uwe na hoja kesho mbele ya Allah katika yale unaoyafanya, na hoja hiyo ukiitaka wafuate wale wema waliotutangulia, as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Wa inni aqulu wa a'udhu billahi an aqula ma laysa li bihi ilm. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema, na mimi nasema na najilinda na Allah, najikinga na Allah niseme jambo ambalo sina ilmu nalo. Aqulu innaka latajidu alkathira min haula'i alharisin ala albid'a yakunu fatiran fi tanfidhi umurin thabatat shar'iyatuha wa thabatat sunniyatuha. Wengi katika hawa wasema watu wa bid'a, unaona walioingia katika mtihani wa bid'a, utawapata wengi katika wao waliona pupa sana ya kufanya bid'a, ni wachovu sana katika kutekeleza mambo yaliyothibiti kisheria, mambo ya sunna. Yani waweza kumwona mtu ana ghera sana na bid'a, lakini ukija katika sunna mshindani kweli kweli, hakuna kama yeye katika kupinga sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kama yeye. Yani wewe wamuona mtu kwa mfano kwenye bid'a yuko mstari wa mbele. Tuchukulie bid'a katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, asherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku mpaka Ramadhani, huwa Ramadhani ndio tupumzika. Afu hii Ramadhani pia kuna sherehe mpya sasa hivi anza kufunguliwa, nawaambia ni mpya hiyo ya kusherehekea Ghazwat Badri. 12 hapo mtaliona. Hii inaanza msikiti fulani hapa Mombasa. Wanaanza wakiwa watu kama 10 20, mtakuja kukumbuka maneno yangu, itakuja wakati itakuwa sherehe kubwa sana. Na sijui kwa nini watu ni sahali sana kumiminika katika upumbavu. Yani wakaitwa kwa mambo ya kheri watakaa kando, lakini wakaitwa katika mambo ya bid'a wana uchangamfu sana. Sababu shetani hana haja ya kuwasumbua katika hilo. Nendeni, nendeni, nendeni.
Lakini umuone mtu yule yule nguo yake aiburuza, mwambie ah, hii nguo yako si ungekata ukanyanyua juu. Akamwambia bwana, paka wewe na kibri, siletee bwana, si lazima bwana. Ah, si wewe wapiga kelele wampenda Mtume sallam. Sasa tuchukulie hii ni mustahab, sunna mustahabba, si imethibiti kwa Mtume sallam anasema hivyo? Mbona wewe ufuati? Shekhe hapa sema fa idha faraghu min hadhihi albid'a qabalu as-sunan athabitata bilfutur, wakishamaliza bid'a zao zile, ile sunna iliyothibiti sasa waijia kwa uchovu uchovu. Ndio mimi niliwaambia siku moja, wallahi naweza kuapa, na mimi si api kuwa ninaapa tu hivi hivi, naweza kuapia wallahi, lau kama maulidi ingelikuwa ni sunna ungeiacha. Mbona waapa hivyo? Kwa sababu tushawaona zile sunna mkiziwacha, mwafanya bid'a mwacha sunna. Kwa kile ambacho ni sunna nyie mwakiwacha. Hii ingelikuwa ni sunna hii tungepata tabu kwa jamani, pikeni mabiriani jamani, jamani pikeni pilau jamani, tungelikuwa tupata tabu. Basi jamani tuchangeni tupikeni pilau. Angalia wataka kusherehekea maulidi yao. Ingelikuwa sunna tungepata tabu sana. Jamaa angesema ah, wataka kula tu hawa. Ingelikuwa sunna. Lakini kwa kuwa bid'a, jamaa wamechangamka. Ukiwaita sasa katika sunna, wachovu, wachovu sana. Na ukimwangalia we mtu wa bid'a kuanzia sura yake juu mpaka chini, huyo amekhalifu sunna kuanzia juu mpaka chini, yuko offside kuanzia kichwa mpaka chini. Wewe waweza kuona vijana watu wa bid'a, vijana wao ambao ukiwaona waweza kupiga gita, aweza kupiga piano kwenye maulidi, aweza kupiga anachokupiga, ile nai akaipiga vizuri sana, lakini mvue kofia bahati mbaya tu hivi, mvue kofia tu hivi, nyakua kofia yake uvue, du, utasema nkasuku sijui kama ndiwa kwenye kichwa chake huko, amenyoa mchinja huo wa ajabu, piga mchinja hivi, ah, kujaje tena, uwaje tena? Ndivyo ilivyo. Ukiingia kwenye mtihani wa bid'a huku kwenye maamrisho na makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mchovu, ndivyo ilivyo. Na huu ni mtihani wallahi kwa kweli. Na wewe chunguza utayapata haya maneno anasema shekhe ni kweli. Ukimwangalia katika ibada hizi za sunna, wewe angalia leo, angalia leo vizuri sana. Si tuko kwenye mwezi wa Ramadhani sasa. Sasa hivi tarawih zile laini zishaanza kupungua. Kumi la kwanza lienda kuisha, zile laini zishaanza kupungua. Ile pressure mwanzo ilikuwa watu wengi mashallah wapungua. Sasa wewe nenda kaangalia misikiti ya watu wa bid'a, utaona laini mwisho za bakia mbili, moja. Wachovu sana katika kutekeleza sunna, wachovu sana. Na si sababu iliyowapelekea katika uchovu kama huu ni yale maradhi ya bid'a. Bid'a ni ugonjwa, ni ugonjwa ambao wamtia mtu uvivu katika sunna. Sababu ni moja katika mawili, ima ufuate sunna, ikiingia bid'a ile sunna yaondoka, ikiingia sunna bid'a yaondoka. Ni moja katika mawili. Asema hapa, wa hadha kulluhu min natijati adrari albid'i ala alqulub, yote haya ni natija ya madhara ya bid'a katika nyoyo za watu. Falbid'u adraruha ala alqulubi adhima, bid'a madhara yake katika nyoyo za watu ni kubwa mno. Na ndio maana mpaka wale jamaa husema hawa hawana lingine, hao wao ukiwasikia ni bid'a ni shirki, kwa sababu haya maradhi mabaya. Sasa yule anayekukataza wewe kutokana na shirki wa kutakia kheri, kwa sababu innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, ukimshirikisha Allah ni haramu kwako wewe kuingia peponi. Hebu chukulia ule mfano, wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Hebu mchukue ngamia umpitishe kwenye tundu ya sindano, atapita lini? Hata sikio lake alipiti kupita huyo ngamia. Maana yake ni haingii peponi abadal abad, wakaa milele ndani ya moto wa jahannam. Kwa nini tusilipigie kelele dhambi hili ili watu wajiepushe nalo? Sababu hatari. Sasa baada ya dhambi hilo ni bid'a. Sasa Bid'a katika uovu wake ni huu. Bid'a ni sababu ya kuua sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala ametufundisha mfumo na namna ya kufanya adhkar zetu. Wewe unaona baada ya swala tu salamu alaykum salam, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina, tena hiyo pia kichovu wa ala ali sayyidina Muhammad. Ha. Yule imamu pale, na hii pia mpaka leo nauliza sijajua maana yake, na ndugu zangu hawajaniambia. Tabarakallahu ta'ala amin. Wewe unajua maana yake nini? Ama hamjaisikia hii Sheikh Abdullah? Tabarakallahu ta'ala amin. Allahumma, sasa sijui Allahumma sasa yaingia tabaraka ta'ala amin na hii vitu vili vaingiana vipi sijaelewa. Ni uchache wa elimu niliokuwa nayo, lakini hebu tuelezeni maana yake nini tabarakallahu ta'ala amin nini? Tukawacha sunna za Mtume sallam zilizothibiti, tukaanza kuimba vitu ambavyo hatukufundishwa na Mtume sallam. Angalia, sunna ikaondoka, sunna ukaiondoa kaikaiondoa. Kufuata jeneza sunna ni kulifuata kimya. Jamaa wasema lakini watu wazungumza mpira, so, sasa tufanyeje? Kwa hivyo tuseme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kisha sallu ala nabi. Wale wanasema nabiyukum, kisha wakatoa nyingine kule kwa jamaa zetu kule wasema jim jim jalla jalalu, jim jim, kila mtu azua lake hiyo jim jim jalla jalalu. Na wengine nabiyukum. Haya, ukiwaambia hii makosa, hii ni bid'a, sasa tufanyeje bwana? Watu wazungumza, waambieni wanyamaze. Dawa ya kuzungumza ni kuambia watu nyamazeni bwana, si mahali pa kuzungumza hapa, wacheni kelele. Si ati waosha mkojo na kinyesi. Sijui elewa, yani kuna mkojo hapa, kisha wewe waja na mijavi yako utokako huko, umeteka ndoo ya mjavi waja kumwaga, wewe wafanyaje? Na osha mkojo. Wewe si ndio wachafua kutanuka zaidi? Sasa huu ndio mfano wa ahlul bid'ah. Samanini mimi natoa mfano, nachukia, alhamdulillah ya rab anjalie, mimi nachukia bid'a na watu wa bid'a, na natarajia labda hii ndio amali kidogo na afadhali tulionao, lakini kitu kibaya sana bid'a. Ina athari mbaya sana katika nyoyo za watu. Lau kama watu wangelikuwa wajua, wangelikuwa pigia kelele hili jambo. Sheikh hapa, huu mfano mzuri tu. Sheikh asema falbid'u adraruha ala alqulubi adhima, bid'a madhara yake kwa moyo ni makubwa sana. Tena wa akhtaruha ala ad-dini jasima, na hatari ya bid'a kwa dini ni kubwa mno. Jamani, yabadilishwa dini ya Mtume Muhammad sallam alikuja nayo kutufundisha, yabadilishwa bwana, yabadilishwa kabisa. Yani katika kila jambo letu Mtume sallam ametupa njia ya kufanya, aja mtu mwingine aondoa ile njia aweka yake. Sasa hii yabadilisha dini mwisho, mpaka mtu akija kiangalia, huu ni Uislamu. Mimi namjua mzee mmoja mtu mzima ambaye ameifahamu sunna akiwa mtu mzima, wallahi anitamkia asema sisi tulikuwa tuko na Uislamu gani? Kila nikiangalia naona tuko rongo tu kila mahali. Na kweli wewe angalia katika jeneza tu peke yake kuna bid'a ngapi ambazo zile kuanzia nyumbani kule mpaka kuzikwa kwa yule maiti, waweza kuandika mujallad mzima, volume ya bid'a 1 2 3. Watu wazua tu wazua tu wazua tu wazua wakizua mpaka ikifanywa sunna. Sasa waambiwa shufta style jadid le, na wazee wa kule kwetu nasema shufta style jadid, hatunaona design mpya hiyo, Kiarabu hicho. Kwa nini anasema hivyo? Anaona jeneza haikufunikwa na zile ayatul kursi na nini, yani ile maiti imewekwa na sanda yake vile, asema in style jadid. Lakini kila siku yule anayekwenda Maka kule au na majeneza apitishwa hivyo, hasemi kitu, asiangalie kwa wale ndio wafuata sunna. Kwa hivyo bid'a ubaya wake mkubwa katika dini kuwa waibadilisha ile dini kutoka na vile ilivyokuja, na hii ni hatari sana. Famabtada'a qaumun fi dini llahi bid'atan illa adaa'u min as-sunnati mithlaha au ashad, hawatazua watu katika dini uzushi isipokuwa watawacha Na kupoteza katika sunna mfano wake au zaidi. Na wewe angalia bid'a yoyote iliyozuliwa mahali, badala yake ilikuwa ni sunna. Kokote kila bid'a ilivyozuliwa. Mtu aweza kuniuliza, haya tuambie badala ya bid'a maulidi nini? Badala ya bid'a maulidi ni kutosherehekea, ndo sunna. Siuelewa. Badala yake ilikuwa nini? Badala yake ni ukae kimya, hakuna chochote. Ilikuwa hakuna kitu kama hicho. Na kila mahali kulipozuliwa bid'a, ukiangalia badala yake kulikuwa na sunna imewachwa. Ikiwa ni adhkar za baada ya swala, kuna sunna wameacha. Kokote sema, taja bid'a yote, utaona kuwa badala yake kulikuwa na sunna wakaiwacha. Kama dhakara dhalika baadhi ahli alilmi min as-salaf. Lakin al-insan idha sha'ara annahu tabi'un la musharri'un, siku zote mtu akihisi katika nafsi yake kuwa yeye wafuata, haweki sheria, yeye ni mfuasi, hasala lahu bidhalika kamalul khashya, kwa kuwa na hisia hiyo huwa na khushu' na hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal khudu' akanyenyekea kwa Allah, wadhul akajidhalilisha kwa Allah, wal ibadati li rabbil alamin, na kumwabudu Mola mlezi wa ulimwengu wote, wa kamalu littiba' li imamil muttaqin wa sayyidil mursalin wa rasuli rabbil alamin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hapo ndo atakuwa na ukamilifu wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Muona mtu wa sunna akikaa kwenye hizi darasa leo asikia hadithi hii, kesho asikie, akisoma kitu kipya afanya bidii na yeye afanye nini? Atabikishe kile kitu, kwa kuwa ampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataka kusikia amfanya nini. Kuna watu akisikia tu ametajua hadithi, yeye kwake kile kitu nkigeni, ehe, mpya hiyo tushaletewa. Yani yeye yuko pale kuongojea kukataa, si kukubali. Sababu ya bid'a, ule moyo umekuwa na maradhi na kutu kiasi cha kuwa akiambiwa sunna. Kuna watu, mimi nakumbuka siku moja tuko makaburini, ule mfano ndio watajia juzi. Kuna bwana mmoja tujuana, mtu wa sunna, akatuona tumevua viatu, akafanya kwa ishara, yani hii sunna. Hapo hapo akavua viatu akavishika mkononi, yeye pia akasimama bila viatu. Hajaambiwa hadithi, hajaambiwa chochote, lakini ajua hao mwenzangu hao, hii wamfanya wanaona sunna hao. Kisha akitoka anambia, vipi ile mimi sijaipata ile. Ah, kuna hadithi fulani. Oh, alhamdulillah, jazakallahu khairan. Kuanzia leo basi. Hapo hapo yufuata. Na kuna mwingine hata ukaitafsiri Kichina ile hadithi, wacha Kiswahili na Kiingereza, itafsiri Kichina, hakubali hata ukamwambia nini. Summun bukmun umyun, hataki kusikia wala kuelewa huyo kabisa, hata ukamwambia vipi haikubali. Mimi sikubali bwana. Kuna mmoja asema, namsikia yeye asema pale, aona watu wamvua viatu, asema pekueni vizuri vitabu mtavua nguo nyinyi. Istihzaan bisunna, istihzaan. Hawa watu wa istihzaa na dini wamejengwa na bid'a. Ukizua bid'a mwisho, kwa sababu bid'a nini? Ukiangalia makini, kwa sababu nyingi katika hizi bid'a ni kufanya mchezo mchezo katika dini. Kuna faida nataka niwasomee, nimekuja nayo kabla sijasoma hii nasaha ya mwisho. Wajua, mkisikia kwa pingwa mtu aweza kusema ah, hawa kazi yao kupinga wao tu. Ah, wako wanawavyuoni wa karne za huko nyuma wakiyakataza haya mambo. Sikiliza al-Imam at-Tartushi al-Maliki rahimahullah asemaje. Huyu si wahabi, si chochote, huyo huko nyuma ni imamu huko nyuma kabisa. Anukuu kutoka kwake al-Imam al-Qurtubi, sahib at-tafsir Imam al-Qurtubi, katika kitabu chake al-Jami' li Ahkam al-Quran, anukuu maneno yake haya kwa wanaovyuoni wa karne za nyuma huko. Asemaje? Hawa pia walikumbana na makhurafi huko nyuma, walikumbana na makhurafi. Asema madhhabu sufiyati, madhehebu ya masufi hawa wanaojiita watu wa tariqa, batalatun wa jahalatun wa dalala, ni watu wakosa kazi, jitu niketi atila lina la kufanya, na ni ujinga mtupu ndani na ni upotofu. Nasema tena, labda liwe kosa langu kama anavyosema Sheikh Abdul Fadhl, wasema kosa langu labda kufanya tarjama, Na mimi pia leo nasema kosa langu, nafanya tarjama. Wa jahalatun wa dalala. Mmeambiwa hivyo na Imam Tartushi, ni ujinga mtupu na ndani yake ni upotofu. Wamal islamu illa kitabullahi wa sunnatu rasulihi, haukuwa Uislamu isipokuwa ni kitabu cha Allah na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ar-raqsu wat-tawajudu, ama kucheza ar-raqs, na mtu akajifanya mpanda midadi yule, unajua kuna mzee mmoja maskini hutiwa kwenye maklipu kila siku akifanya mpandwa ile ile mambo yale anayofanya. Fa awwalu man ahdathahu ashabu Samiri, asema watu wa kwanza waliozua jambo la kucheza cheza ili katika dini ni wale wafuasi wa Samiri aliyotajwa katika sura Taha. Qala fama khatbuka ya Samiri, yule aliyewafanya Banu Israili wakaabudu kindama, yule Samiri ndio yeye alianzisha mambo haya. Haya hayakuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tusoma Ghazwat Badr hapa, waliposhinda jamaa walicheza, twende tushinda, hakuna kitu kama hicho. Tena sema lamma ittakhadha lahum ijlan jasadan lahu khuwar, pale alipowatengezea kile kindama kile cha dhahabu kile, kisha akatoboa kuanzia mdomoni mpaka nyuma kule, ikawa upepo ukipita napiga huu, wajua ule upepo piga huu. Basi kuna washamba washamba katika wale Banu Israili, chapiga kelele bwana. Sasa ile kelele ikipigwa kile, qamu yarqusuna hawalaihi wa yatawajadun, wasimama waanza kucheza, watifuka, ya wasikia, wacheza. Nani hao? Watu wa Samiri. Fahuwa dinu al-kuffar wa ubad al-ijl. Mmesikia maneno? Kucheza ni dini ya makafiri na kucheza ni dini ya waabudu wa kindama. Alimamu Tartushi asema hivyo. Angekuja leo angesema nini mwana? Allah yaghfir lahu wa yarhamuhu. Aendelee kusema, mimi nimesoma, mmesikia raha maneno, nikasema leo nitawaletea niwasikilizishe, mjue kuwa sisi ati sisi ndo twatunga kukataza mambo, wanaovioni tangu huko wakataza. Wa amma alqadhibu, ile juzi kataje nikashingoni wapige ile na rodi ile kama gita ile wapige. Qala fa awwalu man ittakhadhahu az-zanadiqa, watu wa kwanza walioweka hiki kitu ni mazindiki, wanafiki waliodhihirisha Uislamu ficha ukafiri. Kwa nini? Liyashghalu bihi almuslimina an kitabillahi ta'ala, ili wawashughulishe Waislamu kutokana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo nyinyi mwaona ikikaribia msimu wa kusherehekea, watoto badala ya kuhifadhishwa mutun, kuhifadhishwa Quran, wakuta waanza kufundishwa na kupractice maua ya mwaka huu ni gani, sababu kutakuwa na mashindano kwenye zefe, bingiba bingiba, watu twende ruka huko, wengine wakaa, wengine wachuchumaa, kila mmoja na maua yake. Kitoka pale utafikiri mtoka mazoezi, waumwa mwili mzima na hawajijui pale wakati wa kucheza cheza kweli kweli. Wakapotezewa watoto muda wao, na wakiambiwa mbona watoto wenu hamwahifadhishi Quran, wakwambia Quran ukihifadhi utashikwa na wazimu. Kumbe tactics zile kuzitumia kuwadanganya watu tu. Tena wa inma kana yajlisu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma'a ashabihi kaannama ala ru'usihim at-tayr min al-waqar. Majlis ya Mtume sallam ilikuwa hakuna kucheza, bali masahaba walikuwa kana kwamba wakikaa juu ya vichwa vyao kuna ndege, kwa ule utulivu wanaokuwa nao. Tulia kabisa. Wajua mtu akiwa na ndege kichwani hataki aruke, yabidi akae kama mti, sio kama vile anavyokaa juu ya mti. Ukicheza taruka. Sasa ule utulivu ule ndio masahaba walikuwa wakitulia namna ile mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. فينبغي للسلطان ونوابه أن يمنعهم من الحضور في المساجد وغيرها. Basi yampasa kiongozi na manaibu wake, wale maamiri wake, wawazuie hawa mabwana kutokamana kuhudhuria misikitini, kufanya fujo ili lao, wakatazwe. Hapa akaelekeza nasaha kwa nani? Kwa viongozi, wawakataze hawa. Manake msikiti ugeuzwa disco, watu wakaanza kucheza ndani ya misikiti, kupigwa ngoma ndani ya msikiti. Nani anaweza kuamini ndani ya msikiti kupigwa ngoma? Wapiga ngoma.
Tena kaanza kusema wala yahillu li ahadin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yahdhura ma'ahum, wala haipasi, si halali kwa mtu anayemwamini Allah na siku ya mwisho kuhudhuria pamoja na wao, wala yu'inahum ala batilihim, wala asiwasaidie kwa batil waliokuwa nayo. Hadha madhhabu Malik. Sikiza vizuri, haya ndiyo madhehebu ya Imam Malik wa Abi Hanifata, na ndiyo madhehebu ya Imam Abi Hanifa wa Shafi'i, na ndiyo madhehebu ya Imam Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal, na ndiyo madhehebu ya Ahmad ibn Hanbal wa ghairihim min a'immati al-Islam, na wengineo katika maimamu wa Uislamu wa hii dini yetu ya Uislamu. Haya maneno si ya Wahabi, si ya yote. Wewe nenda kaangalie, utayakuta maneno katika Al-Jami' li Ahkam al-Quran lil-Qurtubi rahimahullah ta'ala, utayakuta mle mujallad wa 14 safha 125. Katizama utayakuta habari hizo. Turudi hapa, Sheikh amalizia na kusema wa innani uwajjihu nasihatan ila kulli ikhwani almuslimin alladhina istahsanu shay'an min albid'a, na mimi naelekeza nasaha zangu kwa wote ndugu zangu Waislamu ambao wamependezewa na kupenda kufanya chochote katika hizi bid'a, uzushi, sawa fima yataallaqu bidhati llahi au asma'i llahi au sifati llah, iwe sawa bid'a ile yafungamana na dhati ya Allah na majina ya Allah na sifa za Allah, au fima yataallaqu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ta'dhimihi, au kile kinachofungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumadhimisha. An yattaqullah, wamche Allah, wayadilu an dhalika, wawache jambo hilo, wawache mambo ya bid'a. Wa an yaj'alu amrahum mabniyan ala al-ittiba', na jambo lao walijengee katika kufuata, kumfuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. La ala al-ibtida', si kwa kuzua, si kwa kuzua katika dini ya Allah. Ala al-ikhlas, wajenge jambo lao kwa ikhlas. La ala al-ishrak, sio juu ya ushirikina. Ala sunnati la ala al-bid'ah, jambo lao walijengee katika sunna, si katika uzushi, si katika bid'a. Ala ma yuhibbuhu ar-Rahman la ala ma yuhibbuhu ash-shaytan, wajengee jambo lao katika yale anayoyapenda Allah, sio shetani. Waliyanzuru, kisha watizame, madha yahsul liqulubihim min as-salama, ule usalama watakaopata katika nyoyo zao, walhayati wat-tumanina, na uhai wa nyoyo zao na utulivu wa rahati albal. Watu wa sunna wana raha bwana, wajua hakuna raha kama unachokifanya wewe ushaona nini andiko, qala Allahu qala rasulu, wafanya roho yako baridi. Si mwingine akifanya akiuliza ajibiwa, kisha ajiuliza maswali, jamaa si anitia skuli huyu, lakini ndo hivyo, ndo shekhe huyu, si mkweli. Ajiuliza uliza, mbona ninamuuliza hadithi hana, aniletea falsafa nyingi shekhe wangu, antia huko, mimi namuuliza iko wapi, hakuna. Wale jamaa wale wanaoshindana ile mambo ya Biblia wale, ndio kuna yule mashuhuri sana anaitwa ni Mazinge. Siku moja mmeona klipu kakamatwa na pasta mmoja, akaambiwa toa maulidi kwenye Qur'ani, toa maulidi hapa, nyinyi mfanya maulidi, toa. Wallahi ameshindwa. Na hiyo clip iko kwenye YouTube, ama mkumbuke, ilikuwa enea kila mahali. Kashindwa. Kila siku anzoea, sio wale mapasta ndio ushindwa. Aambwa toa andiko, maana yake alizungumza kuhusu Christmas. Akaambiwa ewa na nyinyi haya tuonyesheni maulidi hapa. Hapa onyesha maulidi. Awajua amwambia andiko, toa andiko. Leo leo mimi nitasilimu ukitoa andiko. Mpaka ambiwe hivyo. Wallahi ameshindwa kutoa. Na ule wajua wamuita ni bingwa wa ushindani yule, ameshindwa mpaka wajua bana, tukianza kupelekana huko bana, tukupelekana huko wapi? Hapa hapa. Wallahi ameshindwa kutoa andiko, hakuna. Wapi? Totoa wapi? Akaaibika mbele ya kafiri. Ai! Sasa hivi ndivyo mnavyoaibika watu wa bid'a na mnavyotaka kuaibisha dini yetu, lakini sisi tuwaambia wale hakuna, wala hiyo si dini yetu. Nyinyi tuulizeni kuhusu mambo ya dini yetu.
Sisi tuifuata hii Quran tuliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikuzua katika dini. Kwa huwezi kumuuliza mtu wa sunna hii untoa wapi, akaanza kuzungusha kichwa, ah, wajua bwana sijui. Qala Allah qala Rasul. Roho baridi ndio anavyoishi mtu wa sunna. Huchanganyikiwi ukiwa katika sunna. Ukienda kwenye bid'a utachanganyikiwa. Wengine mpaka wawehu. Kweli waweza kumwona mtu kama mwehu mwehu tu. Wewe uliona wapi wewe mtu ana tasbiha kama cheni ya baskili, avuruta tu hivyo, vuruta waanika. Hamjaona ile Indonesia sijui wapi kule imewekwa barabarani bwana, utafikiri kwa chinjwa mbuzi pale angikwa mpaka chini, kila anayepita avuruta hivi. Mshaona hiyo eh? Koro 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 koro. Si mwehu wewe. Maana mtu akikuona atakuona wewe mwehu, akili zako hazifanyi kazi. Wafanya nini sasa hivi? Lakini watu wako au jirefu utafikiri ni siri sijui ya kitu gani, wamekaa watu round hivi kisha waburuzana, huyu avuta, huyu avuta, huyu avuta, huyu avuta. Ama wale wengine, mzee wa yuwacheka nikisema watu wafanya dhikri kama washing machine, wazunguka wale wapi Chechnya kule, Chechnya mshaona wakimbia wakimbia, kisha kile ikipanda ile ndo wazidi kwenda mbio, alafu sijui wajuaje bwana, hawagongani hawagongani hao, hata wafikiria mmoja ansahau kwenda kulia wengine kwenda kushoto, huwa waijulia, sijui waambizana step ngapi hivi step ngapi hivi, lakini mtawaona fanya hivi. Sasa wewe ukitizama hivi, hii dini ya kutoka wapi? Ya ukuti ukuti hii dini. Basi akili ya kuzaliwa huna ndugu yangu Muislamu, nakasema masahaba walikuwa hivi. Hakukuwa hivi. Hakuna mambo haya katika dini yetu jamani, wala hatajwi Allah namna hiyo. Ndio Sheikh anasema warahatil bal. Angalia ukiwacha bid'a utakapopata utulivu wa akili, wa nur alazim, pata nuru. Kisha akamalizia wa asallallahu ta'ala yaj'alna hudatan muhtadin wa qadatan muslihin wa an yunira qulubana bil iman wal amal wa an la yaj'ala ma 'alimna wabalan 'alayna wa an yasluka bina tariqa ibadihi almu'minin wa an yaj'alana min awliyaihi almuttaqin wa hizbihi almuflihin. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.